Mpoki, Mpoki.
Nani anazungumza? Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe.
Unaendeleaje?
Sisi huku ndugu yangu tupo sisi kama hatupo lakini tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani amani kama mbinguni, ila amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine hakuna.
Mm.
Mwakilembe, tunatamani sana sisi vita vingeisha jana. Tunatamani sana hii migogoro inayoendelea, huu mvutano basi ingeisha jana, lakini
Sasa we bwana
tena
wewe vita naona vimesha kuharibu akili. Maana kipindi kile umekaa huko Ukraine, ilikuwa ni mkoa gani ule? Zaporizhia.
Zaporizhia ndo nimekaa sana Zaporizhia.
Sasa naona vita vimesha kuharibu. Mimi sitaki kuongelea vita hapa, nataka kuongelea hii ziara ya Vladimir Putin kwenda nchini Korea kwa mwamba huyu. Mimi waga na nini, Putin huwa tunamuita mtakatifu wa vita, lakini Kim Jong Un ni baba askofu mkuu wa dunia. Maana unajua kuna maaskofu wa kanisa, askofu wa dhehebu, askofu wa jimbo.
Ndio
Sasa yule ni askofu mkuu wa dunia katika kuwanyoosha watu ambao wana tabia za kishetani shetani.
ndio
Sasa hii ziara wewe unaichukuliaje au unaionaje onaje?
ndio
Na yes, ziara ya Putin, lakini na upande mwingine, je, hao watu wa magharibi na wao wanaionaje?
ziara.
Kwa sababu naona Marekani tena wamerudi na kauli yao, tunafuatilia kwa ukaribu ziara ya Putin wamesema hivyo. Yes.
Ni wazi kabisa Mwakilembe kwamba huu mwezi umekuwa ni mwezi ambao huu mwaka tangu uanze umekuwa ni mwaka ambao mambo yamekuwa ni mengi, alafu muda umekuwa ni mchache, kwa sababu ukiangalia kila mwezi unatushangaza, kila mwezi unatushangaza.
Mhm.
Tulianza kushangaza zaidi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili tayari Urusi akawa ameongeza majimbo mengine, mji wa Avdiivka huko.
Mm.
Sasa unakuja mwezi wa tatu tukashangaza tena sijui Israeli ikashambulia nini balozi za Irani huko. Kwa hiyo unakuja mwishoni mwishoni tena tukashangazwa tena, sijui Irani ikashambulia nini baadaye kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo mwalimu, wanachozungumza ni kweli kwamba macho yote sasa hivi yako Pyongyang. Pyongyang ni mji mtukufu ama ni sehemu, ni mji mtakatifu kwa watu wa Korea Kaskazini, kwa sababu pale Pyongyang pale sio kila mtu anaingia pale, sio kila mpuuzi anaingia pale.
Ah.
Pale Pyongyang wanaingia watu ambao wamechaguliwa, wana sifa za kuingia pale. Yaani Korea Kaskazini wameijenga Pyongyang katika mazingira ya kwamba ni kama vile watu wanavyoenda kuhiji labda Maka au unakwenda Jerusalemu huko au kama mtu ambaye amefika New York au mtu amefika Sydney huko Australia.
Mhm.
Kwa hiyo lakini ule Pyongyang iko tofauti kwamba hata raia wa Urusi wa Korea wenyewe, raia wa Korea wenyewe wa kawaida hawaruhusiwi kuingia pale Pyongyang. Kwa hiyo ni historia kubwa ambayo Vladimir Putin ameenda kuiweka, na ni historia kubwa ambayo taifa la Korea Kaskazini limeiweka kwa kutembelewa na gwiji mtakatifu kabisa, kiboko huyu wa watu wa magharibi.
Mm. Mm.
Wanaangalia tumfanyeje, wanashindwa, tumfanyeje, wanashindwa.
Mhm.
Juzi hapa jana tu kama sikosei, kipindi dunia inaangalia nyambizi ile ya nyambizi ule mzimu wa baharini kule Havana kule, dunia inashangaa shangaa kule, mara Canada naye amepeleka, wakashangaa ghafla nyambizi nyingine ikaibukia hapo Uingereza.
Eh.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sasa huyu Vladimir Putin ni mtu wa namna gani? Yaani kawapeleka kule Cuba, kule watu Cuba, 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 nyambizi nyingine ikaibukia Uingereza hapo hapo. Sasa unakuta ni mambo ambayo kifupi ni kwamba unajiuliza huyu Vladimir Putin, hawa wanajeshi wake ni kwamba wamechanganyikiwa au wanafanya makusudi? Ina maana hawaogopi mwalimu, hawaogopi wanajeshi wake wa Vladimir Putin kwamba wanaibuka ibuka tu mpaka ibukia Uingereza pale. Kwa hiyo sasa mwalimu, unajiuliza kwamba ni mtu ambaye amejigawa, ni multi-purpose, ni multi genius. Huyu sio genius, Vladimir Putin ni multi genius, yani amejigawa, yani kwamba Yaani system yake inafanya kazi kila kona ya dunia, yaani watu wako busy.
Mm.
Sasa mwisho wa siku Mwakilembe, ni kweli unaambiwa ilikuwa ni tangu mwaka 2000 ndipo Vladimir Putin alipoweza kupata nafasi ya kuzuru huko Korea Kaskazini. Na Korea Kaskazini ni kama vile nchi ya ahadi mwalimu, kwamba ni nchi ambayo kwa moja ni nchi ambayo imetengwa zaidi na dunia.
Ah. Mhm.
Tunasikia kwenye vyombo vya habari, yaani ni nchi ambayo iko mbali sana, wanaoenda pale ni wachache mwalimu. Juzi kati hapo nakumbuka mwezi wa 11, mwezi wa 10 au wa 11 mwaka jana, alifunga balozi zake zote kwa muda.
Mhm.
Akafunga balozi zake zote duniani kote kwa muda. Sasa unafikiri hao ni watu ambao, hao ni watu wa kawaida Mwakilembe? Hao ni kama wale fallen angel wale lodo ndo wale yaani watu na nusu. Watu na nusu mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama anaweza kafunga, kwa mfano sisi Tanzania tuna balozi karibia 65 sijui, tufunge kwa muda zote, alafu unaita mabalozi wako wote warudi nyumbani, sio watu wa kawaida. Kwa hiyo nadhani ziara pia ambayo alifanya Shoigu, kama unakumbuka, alienda kule, nadhani alipofika kule pia basi akapata nani, Kim Jong Un akaalikwa naye kutembelea, kwamba kuna mambo mengine siwezi kuzungumza, lakini mheshimiwa anakuhitaji Kim Jong Un, ukanyage pale, ufike pale Moscow, ufike pale Kremlin.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo wamekuwa wanabadilishana, na mwisho wa siku tukaona kweli baada ya Shoigu, Kim Jong Un naye akaingia pale, akaingia Urusi kwa ndugu yake na akaahidi kusimama kidete vita dhidi ya watu wa magharibi. Kwa hiyo Vladimir Putin amevunja ukimya wa muda mrefu, ukimya ambao unazungumza mwalimu.
Mm. Ah, nilikuwa nasema kuwa okay. Yaani nataka kuuliza swali tu. Kuuliza swali tu kuwa ni okay, katika mazungumzo yako umesema kuwa kuna wakati ambapo Urusi na Korea Kaskazini walikuwa hawaelewani. Ni nini kilitokea? Kwa sababu nataka hawa wanaotufuatilia ndugu zetu waweze kupata taarifa sahihi. Ni nini kilitokea na ilikuwa yani nini kilitokea ikafika, maana tunajua wana ushirikiano mzuri sana tangu enzi zile za nini Umoja wa Kisoviet ule, na Korea haikuwa Korea kama sio Urusi. Kwa maana hii sasa, ni nini kilitokea? Yani wakawa kuna kipindi kabisa wakawa hawaelewani.
Ni kweli mwalimu, uhusiano kati ya sio tu Korea, lakini uhusiano kati ya punde tu baada ya umoja wa Kisovieti kusambaratika na Urusi kuingia kibaraka yule ambaye anafahamika kama Boris Yeltsin kipindi hicho, Korea Kaskazini peke yake ilibaki kama ilivyo.
Mm. Mhm.
Yaani Korea wao hawakubadilika, Korea wao hawakuwahi kuwa na kibaraka.
Ndio.
Umeona eh? Sasa Urusi wao waliumba miaka hiyo ya 90, akaingia Boris Yeltsin, kitu ambacho uhusiano kati ya Urusi na mataifa ambayo yalikuwa yanafuata mfumo wa kikomunism ulikufa. Kwaona pia vile vile miaka ya 70 nadhani Korea Kaskazini waliamua kuunda kuwa na mfumo wao, waliboresha mfumo wao. Unajua kuna socialism alafu kuna communism, lakini wao wakaboresha mfumo wao miaka 70, wakaita chuji charipu mfumo wao, yani kwamba kujitegemea na uvumilivu pia katika kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 hapo katikati uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini ulikuwa umeanza kuyumba kwa sababu ya siasa za ndani za Urusi. Kipindi cha Urusi kwa ipo katika mchakato yani na kulikuwa na migogoro ya ndani, perestroika movement zilikuwa na Urusi, kitendo ambacho kilisababisha sasa mataifa mengine, hata China mwenyewe alijiondoa, sio tu Korea Kaskazini, China mwenyewe alijitenga na Urusi miaka ya 70.
Mm.
Kwa kila mtu akawa sasa anapambana kivyake, lakini tunaona baadaye kabisa sasa tena ameingia Boris Yeltsin, ndo kabisa uhusiano kati ya Urusi na Korea ukafa mpaka miaka ambayo alipokuja kuingia Vladimir Putin.
Okay.
Ndio maana unaona kabisa alivyoingia tu madarakani Vladimir Putin mwaka 2000 akapata nafasi kwenda kutembelea nchi ya nini?
Korea Kaskazini.
Kutembelea Korea Kaskazini. Kwa hiyo ndugu yangu mwalimu neno la Mungu, ni wazi kabisa kwamba uhusiano haukuwa mzuri, alikuja kurudisha imani na matumaini kwa Korea Kaskazini basi ni Vladimir Putin mwenyewe, kwa sababu kumbuka, Korea Kaskazini sio watu ambao hawapendi unafiki na hawachangamani na uchafu uchafu, watu ambao wamenyooka na wanajiamini na hawataki ujinga wote ule.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa wazi uhusiano wa Na sio tu Korea, hata Cuba mwenyewe na Urusi ndio uliumba.
Mm.
Kwa hiyo kurudisha matumaini kwa watu, kujenga urafiki mpya, kujenga vitu vipya, alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Vladimir Putin mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, ndivyo ilivyokuwa, na huo ndo uhalisia ambao uliokuwepo. Lakini sasa hivi tunaona kabisa sasa Urusi ameamua kuvunja ule mwiko.
Mm.
Kwa kipindi cha miaka 24 alikuwa yuko busy sana.
Mhm.
Nadhani alikosa muda kwenda kumtembelea ndugu yake ama kumtembelea mdogo wake Kim Jong Un. Uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini ni tangu mwaka 1945. Aliyesababisha Korea Kaskazini ikasimama ni Urusi.
Mm.
Urusi ndio aliyeingilia kati kwenye vita vya mwaka 1950 na 50 mpaka 53, Russian Korean War, kile kipindi hicho inaitwa the North the Korea the Southern Korea, North Korea, kipindi hicho 1953 inaitwa the Russian Northern Korean War. Kwa kipindi hicho tunaona kabisa wazi kwamba Mchina aliingilia kati na Urusi aliingilia kati. Isingekuwa Urusi, isingekuwa China, isingekuwepo Korea Kaskazini ya leo. Na mtu ambaye alishawishi Korea Kaskazini ikaingia katika mfumo wa kisosialismu kama wa kijamaa ni Urusi mwenyewe. Kwa hiyo Korea imekuwa kama mtoto mdogo ambaye amekuwa akibembelezwa kila siku na kukuzwa. Kwa aliyemkuza Korea ni Urusi. Hata teknolojia unaona hii ya mabomu, ya makombora masafa marefu, hizo ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, ya sasa hivi ambayo Korea nayo, basi ni ametoa wapi? Ametoa Urusi. Urusi ndio aliyempatia Korea miaka 70. Kwa ukiangalia vita ambavyo Korea alimshinda Marekani 1953, Korea hakuwa peke yake, alisaidiwa na nani?
Mm.
Na Urusi pamoja na China. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, huu ni udugu ambao umekuwepo, sio Vladimir Putin ameuanzisha, ni udugu ambao ulianza tangu enzi za kina Joseph Stalin, enzi za kina Vladimir Lenin, sababu Korea Kaskazini walipendwa, walipendezwa na mfumo wa kiutawala wa Urusi, pia wakauiga ule mfumo ambao mpaka sasa unafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ni udugu wa kipindi kirefu, na mtu hata baada tu ya Marekani kumwekea vikwazo Mkorea na kumtenga, mwisho wa siku ni wazi kabisa kwamba aliyekuwa na elimu na kuisimamia Korea ni Urusi, umeona, na China, umeona, sababu vile vile kwamba Korea ikipoteza maanake Urusi haiko salama, China iko salama. Kwa hiyo ni kama ni ndugu wale wa karibu. Sasa hivi tunaona wazi kabisa kwamba wanakwenda kusaini mikataba ya usalama. Utakumbuka Korea Kaskazini aliomba pia atengenezewe ndege zile, apate ndege pia za kivita, ndege hana Korea.
Eh.
Mifumo ya ulinzi pia aliomba pia hana. Umeona, kona na drone, teknolojia ya drones pia, drones Korea hana. Kwa hiyo unaona pia vile vile na pia kusaini mikataba mbalimbali. Utakumbuka juzi hapa Urusi kwa mara ya kwanza alifutilia mbali matumizi ya pesa yoyote ndani ya Urusi.
Mhm.
Hivi ndani ya Urusi Mwakilembe, dola haitumiki, paundi haitakiwi, dola haitakiwi, euro haitakiwi, hakuna pesa hata moja ambayo inatumika kwenye mambo ya exchange. Ukienda Urusi sasa hivi na pesa zako utatumia rubo ya Urusi. Kwa hiyo alifuta kila kitu. Kwa hiyo nadhani ni ameenda kusaini mikataba ya kiuchumi na usalama na mambo mbalimbali ambayo walikuwa wamekubaliana. Utakumbuka juzi alisema kwamba sasa atasambaza nyuklia kwa mataifa marafiki ili aweze kuiadhibu Marekani.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Mwakilembe kipo. Kwa ziara hii pia kama nilivyosema, Wamarekani wamesema kwamba wao wanafuatilia kwa karibu mno. Wanafuatilia kwa karibu mno uhusiano huu wanasema kabisa kwamba uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini ni uhusiano ambao unatisha, unawatishia amani.
Mm.
Yaani ule ukaribu wao ni ukaribu ambao unafanya watu wa magharibi tumbo joto wasilale. Kwa hiyo neno la Mungu ndugu yangu, tutakuja kujadili baadaye nini ambacho kimetokea huko.
Mm.
Ziara hii nadhani ni ya siku moja kama sikusei, au siku moja nadhani.
Siku mbili.
Baada ni siku mbili.
Eh.
Baada ya hapo basi nadhani Vladimir Putin huwa akagi siku nyingi sana, basi atafikiriwa atakuwa anaelekea wapi. Lakini kifupi ni kwamba
Ni Vietnam na nafikiri nilivyopata ratiba.
ni Vietnam.
Vietnam.
Basi nafikiri ni ziara ambayo kidogo ni kubwa ambayo dunia inashangaa. Wakati huo huo nyambizi zipo duniani kote zinaambaambaa kila kona, mkizingua basi anawazingua pakubwa. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.